Refresh.
Baada ya ngoma pamoja na video ya Kisamvu by Q Chief kuachiwa rasmi, of course we had Q Chief few days back on Refresh, na alielezea kuhusu the making ya ngoma yake hiyo ya Kisamvu na ikazua mjadala. Seems that script iliyotumiwa kwa ajili ya kuandaa video hiyo iliyoandaliwa na Director Traveler iliandikwa before na Director Joowzey. Though kwenye interview na Refresh, Q Chief alikanusha na kudai kwamba script haikuandikwa na Joowzey kama mwenyewe anavyodai, lakini sio kesi kwa sababu baada ya kuzungumza na Q Chief na yeye kuongea kwa upande wake, on the other side we have Joowzey ambaye naye amefunguka ya kwake kuhusu video ya ngoma ya Kisamvu by Q Chief.
Msafiri akafanya vile ambavyo anataka video ile pale na views 4,000 mpaka sasa hivi. Wakati nimetoa video ya Shilole sasa hivi inaenda kwenye 300,000, lakini 500,000. Toa video ya Barnaba sasa hivi na 1 million views. So Q Chief unatakiwa utafakari na uangalie. So kama unafanya mziki mbaya bro, fanya mziki mzuri sana. So inabidi ufuate strategy za mziki za kipindi hiki. Hata trending kwenye 42 sijui inaanzia trending namba ngapi hajaingia. Kwa sababu watu wakiangalia Q Chief kafanya nini? Wewe mtu mzima hawezi kukaa kuangalia ile video. Demu amelala kwenye gari, sio amelala kitandani ajibinua binua. Nyimbo inaitwa Chuma Mchicha, sio chuma nini, swimming ina bomba nyekundu, umeelewa? Sijui yani haieleweki, sijui kakalia kinanda cha kizamani, Q Chief kavaa kisasa. Madensa wana dance sijui kwenye ukuta umepakwa nini, sijui kuna majani, yani kitu ambacho video ambayo haieleweki. Ile video atakiwa ashuti mtu ambaye anaanza mziki au ameanza mziki na miaka miwili mitatu, au mtu ndo anafanya vizuri sasa kwenye mziki, watu wataisupport. Lakini kwa mtu kama Q Chief ataona Q Chief sio wewe. Umeona? Kwa anatakiwa Q Chief afanye kweli, yani anatakiwa afanye kitu ambacho yes ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kumfanya mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi naona Q Chief baada ya kuongea hivyo kani delete, lakini akaenda kwenye interview ananitag na hashtag juu kwamba Director Joowzey, lakini sio kweli. Mimi ndo nimekataa ile kazi na nimeacha pesa. Umeeta ndio hiyo Msafiri ametisha. Msafiri nahisi Msafiri aliona labda atakosa ile hela au atakosa ile project, akaona bora afanye vile ambavyo wanataka. Ndio ile video mnaiona. Lakini support anapata, sio kama support hapati. Watu wanaposti, anapata rotation kwenye medias, mnamsupport sana, anafanya interview, anafanya nini, lakini bado. Kwa nini? Ile product alotoa haijafikia kiwango cha kusema huyu ni Q Chief ambaye alitangaza kuacha muziki. Yaani ukiangalia interview ambazo alifanya kwamba anaacha muziki zina views nyingi kuliko video. Kwa nini? Hakuna jipya, watu wameangalia teaser wakaona Q Chief unatudanganya, sio kweli. Ndio watu wanavyo discuss hivi. Lakini Q Chief nakushauri kama bro ambaye umeanza muziki long time, na mshauri meneja yako pia, eka pesa then sikiliza mawazo ya watu. Mimi sasa hivi ndo director wa new generation, umeelewa? Kwa hiyo nataka unisikilize sababu mnajua game linaenda vipi, umeelewa? Kama ukitaka kubishana mimi madhara yake nadhani umeona. Kama unabisha basi, kama utafikisha views 200,000 au 100,000 ndani ya mwezi, naahidi kumnunulia gari Q Chief. Akifikisha views 100,000 mpaka 200,000 video yake ndani ya mwezi huo namnunulia gari. Hiyo ni ahadi nimeitoa. Leo tarehe ngapi leo? 23 mwezi wa 8, aje anidai gari. Akifikisha views 200,000.
Refresh.